Mambo vipi mwananchi? Tayari timu ya wananchi imewasili Zanzibar na hapa nipo na mratibu Hafidh Saleh. Yes, yeye atatupa namna ambavyo ratiba zipo, namna ambavyo tumepokelewa, lakini logistics zikoje ambapo Young Africans itakaa hapa Zanzibar. Tumsikilize hapa Hafidh Saleh. Asalamu alaykum.
Amsalama, vipi hali?
Alhamdulillah, kwema.
Alhamdulillah, shwari tu.
Wewe upo lini huku? Tangu lini upo Zanzibar?
Tokea juzi niko hapa Zanzibar, joto kali, lakini ndo hivyo, unajua hali ya hewa yetu ya Tanzania sasa hivi iliyo ni joto joto, kwa hiyo msimu wake.
Msimu wake huu.
Kwa hiyo niko hapa kutengeneza logistics za timu, lakini alhamdulillah timu imefika salama na imepokewa, wachezaji wote wameshaingia kwenye vyumba na tunasubiri tu tuende mazoezini, kwa sababu kama unavyojua kesho kuna game saa 2:15 usiku na dhidi ya Jamhuri. Tunaanza mbio zetu za Mapinduzi kesho. Kwa hiyo tunaenda kufanya mazoezi saa 11:30 katika viwanja vya
Saa 11:30 jioni leo.
11:30 katika viwanja vya nje ya Amani, kwa sababu pale uwanja wa Amani ni uwanja mpya.
Okay.
Kuna viwanja vya nje ambavyo ni special kwa mazoezi, ni viwanja vipya special tumepewa sisi, tunaanzia sisi kufanya mazoezi.
Hivyo tunavizindua sisi special.
Sisi special tumepewa sisi kuanza mazoezi, ingawa jana walifanya Taifa Stars, lakini kwa mazoezi hasa leo tunaanza sisi.
Kwa mazoezi hasa kwa ngazi ya klabu ya vilabu ni sisi hapa Young Africans.
Tunaanza sisi leo Young Africans, timu ya wananchi.
Okay.
Unajua tena wananchi hatuna jambo dogo,
Tunaenda kufanya mazoezi katika uwanja mpya kabisa. Wito wako ni upi mratibu Hafidh Saleh kwa wananchi wa Zanzibar walihimisi kuiona timu yao?
mpya kabisa.
Upo huku tangu juzi na labda pengine ulikuwa ukiwasikia wakizungumza na mpaka leo wamekuwa wakizungumza nini na kipi unawaambia?
Kwanza ni waombe wanachama na wapenzi wetu wa Young Africans hapa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu Yanga ikicheza Zanzibar utaona watu wa Dar es Salaam wamekuja, watu wa Tanga, watu wa Morogoro wamekuja. Mimi nawaomba tu waje kwa wingi, timu yao ipo, ingawa kuna baadhi ya wachezaji wako kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini waliopo ni moto wa kuotea mbali vile vile.
Taifa. Moto wa kuotea mbali.
Sisi tunalitaka kombe la Mapinduzi ambayo ni historia ya miaka 60 ya Mapinduzi.
Ndio.
Kwa hiyo sisi target yetu ni kwamba tulichukue ili kombe la Mapinduzi.
Mimi nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante.
Asante sana, nimezungumza na mratibu Hafidh Saleh na bila shaka umesikia kile ambacho amekizungumza. Wewe mwanachama na mpenzi na shabiki wa Young Africans wa hapa Zanzibar, huu ndio wakati wako wa kuvima na kutembea kifua mbele, kwa sababu timu yako imefika hapa, timu yako ipo hapa na itakuwepo hapa kwa lengo la kuchukua ubingwa wa Mapinduzi msimu huu. Alwatan Abdulaziz nyuma ya microphone na nyuma ya kamera anaitwa William Hezron. Kwa heri.